Hii ni Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Q-Chief. So tuzungumze mziki kidogo, Chila.
Na
Nikusomee baadhi ya posti ambazo ulizipost kuanzia March 12 na nitapenda kupata ufafanuzi wako. Ulitokea kuisifia sana EP ya Diamond Platnumz 4 posti nne ambazo zote zinazungumzia hiyo. March 12 ukaandika kuna utamu humu ufanye kuzingatia, ukaweka posti ya hiyo track list ya ile EP yake. March 12 tena ukaandika tuache chuki, nimependa sana album ya Kiba sana sana zaidi sana cause ina maudhui, mafunzo na flavor, but some few songs are so good too, so let's unite pon 1 2. Ukawa na promote vile vile. March 12 ukasema this is good man, this is good, I'm a fan and I'm down with it. What an album, sio EP. So move on mdogo wangu, non perfect worldwide is your own world. So kila hatua kuna dua, inshallah, dua ya kaka. March 19 ukaandika tena umesikiliza vizuri for wewe. Nawaza tu Ruge angekuwepo angemtazamaje Ado December, nawaza tu. Well,
yote nimeandika mimi.
yeah. Okay. Your take kwenye EP hii na mara nne kwa msanii kakaka wa Diamond umeandika hivi, ni endorsement kubwa sana kiukweli.
Mimi nathamini sana mtu anayemthamini kwanza.
Okay.
Mondi kwa namna moja ama nyingine, sio mara moja ananialika kwenye shughuli zake. Lakini pia najaribu kuwa fair kwenye sikio. Kuna kipindi hapa katikati mangoma yalikuwa ya kawaida, yale maana anzaje ni mangoma fulani ambayo ya kawaida.
Okay.
Na mimi nilikuwa namtazama kukaa juu ya kivuli cha Burna. Lakini wakati kila nikisikiliza ile kilomi kilomi kilomi. Naeka spika yangu vizuri afu namsikiza na mdogo wangu naona tuna kazi ya kufanya, tusibebane.
Yeah.
Unaelewa? Mimi napenda kuwa mwazi ndani ya nafsi, kupima. So I was thinking kwamba anaweza kwenda mbali ya pale kwa sababu ana pesa na mazingira na good management. Kumtia moyo kwenye FOA kwa sababu kuna baadhi ya ngoma ambazo amezifanya, kuna kitu anataka kukifanya mimi nakiona. Yaani kuna kitu anataka kukifanya ambacho mimi nakiona. Na nimekiona juzi South Africa. Kwenye ile ngoma ya Fresh kuna mtu kapiga ile show, kapiga ile ngoma mjomba. Nadhani uko walipokuwepo wameona. Responding. Kwa hiyo unaweza kuwa mkubwa na picha yako na sura yako inazunguka sana kwenye kamera za dunia, lakini people hawakupati vile wanavyotaka kukupata kama Biba. Alafu it's just a small thing, language. Kuna mtu anatoka Burkina Faso, dadako mweusi, yuko zake Marekani, amesikia umekuja. Huwezi kumwimbia the same thing every day.
Yeah.
Lazima uende katika level za kimataifa. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kuwa touch kutoka hatua moja, ku transform kwa uharaka sana, of which you need. Nahitaji mtu mwenye talent zaidi. Talent yake mimi naijua. Talent yake mimi naifahamu. Kwa hiyo kumsifia na kumpa hope sio kujipendekeza. Mimi niko realistic. Na nilivyorudi kwa Kiba, katika album niliyoipenda ni Hali. Maudhui, hata kuzungumza na watu wake tu, hataki matatizo na watu wengi. Unajua unapoandika ngoma ushajua hii ni ya 8,000 kiingilio au ni ya 100,000. Mimi ndo ninavyoishi. Mimi naandika kulingana na table. Kwamba ili jiwe naenda kupiga Temeke, watu wangu 5,000 5,000. Buku 10 tutagombana. Uhali gani? Ni meza milioni 10, watu 6, wine and whiskey fresh, unanielewa? Kwa hiyo Ali alivyoandika utu, alivyoandika zile ngoma nyingine, alikuwa na maudhui yake. Si umenielewa? Na kutumia nguvu, ametumia muda wa kutosha, lakini kuipigia kelele kama vile anavyopiga Mondi au nani makelele, yani Ali anaenda natural. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, hiyo ndio karama, nakwambia kitu kilichojificha. Yaani upigi sana kelele afu vyuma vinaenda. Ile ni karama. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuisifu album ya Ali na kuizungumzia FOA, nimezungumza kwa uelewa tofauti kama mtu amesoma.
Yeah.
Ndio maana mimi napenda kuchanganya language kidogo, kwa sababu najua kabisa lazima nikuchanganye wewe uende deep kuelewa nini ninachozungumza.
Na sijaenda huko tu, nimemsifia mpaka Mario kwa sababu mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo sina matabaka, sina mipaka. Ukifanya vizuri naona kama kaka, kusema tu kitu fulani pia ni tatizo. Sijaumbwa na chuki. Unaona? Lakini kama iliwa disturb watu ni tatizo. Yale mawazo ya Ado November ni mawazo tu kama mawazo ya mtu yoyote mwingine.
Okay.
Ado ni binadamu kama sisi. Wazo lake la Steven lilikuwa sio zuri.
Chief, ukiangalia umemtaja Burna. Burna amejaza Madison Square Garden, arena kubwa kabisa Marekani ambayo hata Jay-Z alipojaza mara ya kwanza ilikuwa ni historia. Kuna kina Wizkid, kuna kina Davido na tunamwona Mondi umesema anafikiria, umejua anachokitafuta na kwamba anahitaji like process kidogo polepole kufika kule, au sio?
To transform, to reach where he must reach.
Transformation. Nini afanye sasa? Maana tuna hao jamaa kama wanatuumiza sana kichwa.
Ameshaweza kubadilisha production ya video na kuingia kwenye video zake, umeziona quality yake hizi.
Yeah.
Watu wengine hawawezi kumkubalia kwa sababu mtoto ana nyota yake fulani, kwamba mtu anaona huyu unaweza ukamweka ndo kashangaa tena akapitiliza kabisa. Kwa hiyo ni hofu tu ya kina Burna, lakini sio kwamba ni upana ambao hawawezi kufanya. Diamond ni mpana pia kwa upana huo. Yaani angekaa chini asikilize yale mawe ya yule Burna, yule Wizkid na yeye kwenye mkito, vile vitu kwenye mixing kweli. Unaweza kubadilisha mfumo tu. Unaona kuna madude fulani ya kupigwa, yani lazima uwe Mnyamwezi baba, lazima uwe Mnyamwezi. Na Rolls Royce umeileta Tandale, alafu tena unataka kupiga mawe fulani hivi ya kitandale Tandale. Yale ya Tandale utawapigia machizi wako wa Tandale, unaweza ukayalipisha tu kwa sababu yanafikaga tu on time kwa watu wako. Lakini kama unataka kweli kupambana na mtu yule, yule ndo Simba kweli, ujue yule bana hatari. Kwa sababu yule anaimba without formula. Koko. You must be a lion to face a lion. Lions can only reach themselves through sensitivity. Yani huyu wa Ngorongoro anajua yule wa Arusha kule Serengeti akipiga hey, huyu anaitikia hey, kwamba tuko sawa. That's the only way to rule Africa and the world. Umeelewa? Lugha. Mimi nilianza kuingia Nairobi wakati na changanya changanya lugha, walikuwa ni yani walikuwa wanielewi, sikia bisho, yani wana wanajifanya bisho, wanajifanya sio wanajifanya.
Wewe umechanganya muda sana mzee. Ulikuwa ahead of time.
Dunia inakuwa na inabadilika.
Yeah.
Watoto wetu wote hao wanaosoma international sasa hivi, within 8 years, 9 years, mtoto anakuwa yani anakuambia kabisa huyu, mimi mwanangu kuna wanamuziki mwingine ananitajia hata siwajui.
Wanatuelewa, wanaelewa, I'm telling you.
Sijui kwa
Anawafuatilia.
favorite wake, wana mapanki yameenda hivi na vile.
Yeah.
Kazi tunayo. Do you understand what I mean?
Yes.
So nawapongeza kwa hatua ambayo wapo, hawana mapungufu makubwa. Naangalia pia na investment ile wanayofanya, wanapigana.
Kweli.
Naamini siku moja mambo yatakuwa mazuri zaidi. Aidha yoyote kati yao au miongoni mwao atafanya maajabu. Na usishangae pia Sharifa akaja akafanya maajabu.
Muda wake Sharif bado upo.
Tiba hainizuii kufanya shughuli zote, ni mimi tu mwenyewe. Unaona bwana.
Eh?
Piga madude fulani, mabounce fulani, maana hapa katikati pia nimejichanganya kidogo, kuna madude fulani ambayo nagonga yana relate kidogo na age yao.
Okay.
Unajua lazima uwe sophisticated kidogo. All in all tumezungumza mambo mengi sana, lakini zingatia yale ambayo unaona ni muhimu.
Okay. Oh, nilikuwa nataka kuongezea pia kuhusiana na mdogo wako HARMO. HARMO umefanya naye project kadhaa na ni mtu ambaye alienda fronti zaidi akakuweka karibu kipindi kile akakuzawadia gari si nini. Yeye vipi? Na yeye naona mwelekeo wake ni kama huo, lakini yeye una yeye vipi?
Amo anafanya vizuri, anafanya vizuri. Mimi nadhani acheze na hisia zao tu, kwa sababu the only way to fight the best is to win the best is to fight the best. How do you fight the best? By doing excellence. Yani ushajua kwamba uko una vita na vita hiyo Unajua yani sisi tumezungukwa hivi, yani uko katikati.
Mm.
Watu wanakuangalia. Hey! Hey! Hey, mwachi kidogo, mlete juu. Hey, zima zima. Sasa hii kupe changamoto na challenge ya kufika na kufika na kufika.
Eh?
Namwamini Makonde. Namwamini Makonde, lakini pia he needs to do collab with big people now.
Mm.
Anafanya sana na kila mtu sasa. Unaona eh? Kuna watu wa kuwastiri, kuna watu wa kuwainua, afu kuna mtu wa kuondoka naye.
Mm. Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo apigane.
Mm.
He's a good boy, he's a good kid. I like him. Mimi unajua sinaga tabaka. Na sifia yangu mimi sio kama ya Mwijaku au Baba Levo. Yaani akimchongo kabisa kwamba bana baadaye nitachukua fungu langu.
Uko real. Yeah.
Mimi nazungumza pale ambapo naweza kuzungumza kwa sababu ya maneno yana backfire baadaye.
Yeah, sure.
Unajua eh? Na nawapongeza tu kwa ujumla.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ni kama vile ninavyokupongeza wewe. Unajua eh? You are moving from one step to another every day.
Yeah.
Yeah. Na ndio maana nimekuja hapa.
What?
Masharifu wanakubariki kwa baraka.
Mm.
Inshallah baraka zao utaziona.
Inshallah.
Nikiondoka nitakupa glasi ya maji tu. Umeona eh? Alafu nitasema dua fupi sana inaitwa Fataka Rabbuka.
Ah.
Fataka Rabbuka.
Mm.
Usione dua ndefu ukajua ndio unapona. Ah. Sheshe.
Kidogo tu.
Sheshe. Tahfifu wenyewe wanasema.
Okay.
Glasi ya maji tu.
Ah.
Kesho utaniambia bana Sharifu, napiga endorsement vibaya.
Ona, Chief, uliwahi kwenda mbele zaidi pia kushirikisha wasanii wa Afrika. Ulifanya na Pato Ranking, lakini ile project ikawa ulisusa, sijui ilikuwaje, I see.
Mjomba, nilikuwa kwenye vifungo, hata ningefanya na Michael Jackson nisingeenda. Ndio imefungua.
Okay. Mm.
Wewe mbona uelewi? Aso ushtuki.
I say, kweli.
Tumeenda kumlipa $10,000, wewe ushtuki. Mimi pale ndo nilipochoka nikasema Allahu Akbar.
Yes, man. Hey.
Asante sana Mwenyezi Mungu. Brother, vitu vipo duniani na sio lazima vikukute wewe.
Yeah.
Sawa eh? Vinaweza vikamkuta mwenzio kwa mfano wako wewe, ili wewe ujitambue kesho.
Mm.
We are here to be an example of those who can overcome their pain and recover quick.
Mm.
Umeelewa eh? Sio hiyo tu, kuna mamawe ametoka ambao unajua kabisa hili lazima.
Linaenda ili.
Mimi wakati napiga for you, Ruga aliniambia hii hatari.
Ah, I said kweli.
Ruga aliniambia hii bala.
Mm.
Eh bwana, haija hivi kwa nini?
Mm.
Lakini nashindwa kumwambia kwamba mjomba, lile pini tulopiga mwanzo ndo limepinisha haya mapini yote.
Ah.
So I had to find a way. I had to find a way in yani afe, yani vyovyote kwamba lazima niimalize hii vita na niishinde, and it's never too late.
Mm. Mm.
Kwa sababu kabla hujachukua nafsi yangu, kujua ukweli ni nusu ya ushindi. Kukuambia ulichokifanya
Mm.
ndio aibu ulioitaka. Ndio aibu ulioitaka. Ina maana kama sina nguvu na mamlaka, watu wanaweza kukalia chini na wakakudondosha. Sidondoki.
Yeah.
Mtatangulia msipoangalia. Bwana, unajua nimekaa nimewatafakari sana walimwengu, nikasema hii bwana kama sio fair.
Yeah.
Mbona watu wanataka kufanya kazi ya Mungu? Lakini nilikuja nikagundua tu kwamba ni ujinga, ni ulofa wa mawazo.
Mm.
Ni kwamba huyu mtu hana kazi au watu hawana kazi yote nyingine, kumwangalia kiumbe mmoja, one against all, all against one.
Mm.
Ningefyatuka vipi wewe? Usione nakaa narudi nafanya hivi, unaona jamaa kweli uko serious na nini? I'm a man.
Mm.
Yani Mungu amenipa karama ya kuwa mstamilivu na kuweza.
Mm. Ukikumbuka mishale ambayo umeikwepa na iliyokuchoma sio kawaida. Mm?
Tumalize kipindi.
Yeah.
Tumalize. Unajua, narudia tena, nilipewa kalamu kwa sababu naweza kusamehe na kusahau na kusema asante.
Okay.
Kuna watu nimewasamehe kabisa, ila kwa kuwa siwezi kusahau
Mm.
ndio maana inanisumbua tu, lakini pia ipo siku nitasahau, sababu inahitaji recovery.
Okay.
Wengine meseji zao za msamaha ninazo, wahusika wakuu, yani mtu anakuomba msamaha kisayansi kwa kuwa yeye mtu mzima, na kuna kanuka sumba za Afrika kwamba mtu mzima aombe msamaha, lakini unamkuta anabainisha kabisa, yani kanyoosha kabisa, wala hahitaji kuuliza.
Yeah.
Ukuwepo jana huwezi kuwepo leo, na mimi sitakuwa mnafiki. Ndio maana ukifunga unatakiwa umaanishe kweli kweli, Sharifu.
Mm.
Show ikiisha tu unaanza kutafuta tunguli zako, unakaa tena etini. We, acha tuone itakavyokuwa.
Okay. Okay.
Niliumbwa na Mwenyezi Mungu na ana makusudi, na haya yote niliyopita, yeye yuko juu, mimi niko chini, ananiona kwa urahisi sana.
Mm.
Hajawahi kuniacha, hajawahi.
Kukuacha.
Lakini pia niseme asante kwa hii karama, kwa sababu ukiachilia mbali tu kuwa ulinzi, ni msaada kwa wenye uhitaji, ni msaada kwenye, kuna watu maradhi yao sio ya Dr.
Yeah. Kwenye wahitaji.
Hasani au Dr. Patrick, hana kansa, unampelekaje sasa Mwananyamala hospitali?
Mm.
Kaangaliwa vibaya tu,
Mm.
kala chakula tumbo limejaa.
Mm.
Sasa unafikiri macho hayo yalomwangalia kaeka nini? Tunaweza kusaidiana.
Okay.
Mimi ni mzuri kwenye kusaidia kuliko kwenye kuharibu.
Mm.
Sifanyi kazi ya huyu nataka afanyiwe hivi, ever. Ila ukija yamekuzidi mizigo mizito na kulemea na kutua, that I can do. Thank you so much.
Shukran sana Chila, tunasubiri tarehe 20 Mei.
Let's meet. 20, hii ni birthday yangu, ingieni na tiba jamani.
Okay. Yeah.
Njooni tutafurahi. Unaona eh?
Naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Q-Chief. Umejifunza mengi. Kama unataka kujua zaidi, unaweza kumfollow Instagram Q-Chief, inaitwaje?
Official Q Chief, official Q-Chief.
Official. Kuna underscore somewhere hapa.
Yes. Official ile pale Q Chief.
Underscore Chief. Okay.
Yeah.
Follow ili uweze kujua mambo mengi zaidi.
Tarehe 20 Upepo Garden napiga show moja heavy.
Absolutely. Mm.
Umeona eh? Sasa nikaja na usinga wangu vile vile kuwapunga punga kidogo.
Asante sana, kwa heri.
Thank you.